Naam, na huku hofu hii ya virusi vya CORONA ikiathiri uchumi wa mataifa tofauti tofauti, Rais Uhuru Muigai Kenyatta katika hotuba yake ameweza kidogo kuleta afueni kwa wafanyabiashara ambao walikuwa na hofu ima ni vipi watalipa mikopo ama wengine kuechelea kufutwa kazi.
The appropriation of an additional Kenya shillings 10 billion to the elderly, orphans, and other vulnerable members of our society through cash transfers by the Ministry of Labor and Social Protection to cushion them from the adverse economic effects of COVID-19. F, the temporary suspension of the listing with the Credit Referencing Bureau, or the CRB, of any person, micro, small or medium enterprise, as well as corporate entities whose loan account fall due or is in arrears, effective 1st of April 2020.